Pamoja na kuendeleza shughuli za utalii, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa jamii za Watanzania katika maeneo mbalimbali wanapata manufaa ya kiuchumi na kijamii, na kwa msingi huo serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ilitoa shilingi milioni 352.2 kwa ajili ya kukamilisha mradi mkubwa wa maji katika kijiji cha Mloka, ambapo kulikuwepo na shida kubwa awali kabla ya mradi huo, ambapo kwa sasa umefikia 95% na utekelezaji unalenga kuwanufaisha wananchi 12,514. Mheshimiwa Diwani, nadhani unautambua mradi huu. Yes. Kadhalika tumeongelea swala la barabara. Katika kuimarisha usafiri na usafirishaji, serikali imetekeleza miradi ya barabara yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa ujenzi wa barabara ya Mwaseni Mloka kwa kiwango cha lami, changarawe na teknolojia mbadala, na kufungua barabara ya Naminyuli Ruhoi na barabara za Mloka. Serikali itaendelea kutekeleza ujenzi wa barabara hizi zingine ambazo Mheshimiwa Diwani umezisema na ambazo zimekuwa zikipigiwa kelele na wabunge majirani wa maeneo haya, mbunge wa Kisarawe, mbunge wa Rufiji na mbunge wa Chalinze. Aidha, serikali ipo katika hatua za usanifu kwa ajili ya utekelezaji wa soko la kisasa katika kijiji cha Mloka. Hii na yenyewe itakuwa hatua nyingine ya kuubadilisha mji wa Mloka na kufanya uwe wa kisasa na uendane na mandhari hii ya ujirani na hifadhi hii kubwa ambayo itaenda kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi. Ndugu viongozi pamoja na wananchi, sote tunafahamu kuwa mara kadhaa kumejitokeza changamoto za wanyama kuharibu mazao na hata kukatiza uhai ya maisha au maisha kwa wapendwa wetu. Mojawapo ya mafanikio yaliyofikiwa katika siku 100 katika sekta ya maliasili na utalii kwenye ahadi za Mheshimiwa Rais za kutekeleza baadhi ya miradi ndani ya siku 100, serikali imeandaa mkakati mpya wa kitaifa wa kusimamia utatuzi wa migogoro baina ya binadamu na wanyamapori wa miaka 10, yani 2025 2026 hadi 30 35 30 36, ili kulinda wananchi na kuwahakikishia usalama wa mali zao. Serikali imeandaa mkakati wa maendeleo endelevu unaolenga kukuza utalii wa fukwe na utamaduni katika ukanda wa pwani kuanzia fukwe za Mloka, za Moa, fukwe za Moa hadi Tanga, Msimbatini hadi Mtwara. Kwenye masuala ya kuwalinda wananchi dhidi ya wanyamapori, serikali inaandaa mkakati wa kuanza kutumia drones za kuweza kufukuza wanyama wakali wakiwemo wale wanaoharibu mimea pamoja na kutishia uhai wa wananchi wanaokaa jirani na hifadhi. Kwa kuzingatia uwekezaji huu, ndugu viongozi, ambao umewekwa na serikali, nisisitize maeneo machache. Moja, mamlaka zote zinazohusika, hakikisheni miundombinu hii yenye gharama kubwa inatunzwa vizuri kwa kulindwa na kukarabatiwa mara kwa mara ili kuwezesha nchi yetu kufikia malengo ikiwemo kuongeza pato linalotokana na utalii na kutoa ajira kwa watu wetu. Wizara ya Maliasili na Utalii ikishirikiana na mashirika ya ndege hasa hasa ATCL, tafuteni namna bora ya kutumia fursa hii ikiwemo kuandaa ratiba ya ndege zetu kutoka Zanzibar, Dar es Salaam kuja Nyerere, Pita Mikumi kwenda Ruaha hadi Songwe.
Hii inaweza ikawa ruti ambayo inaweza ikachochea watalii kuja katika maeneo haya.